Kutenda mema ni kudhihirisha tabia za Yesu Kristo katika maisha yetu, na tabia hizo tunazodhihirisha hatujifunzi mahali fulani, lakini tuliumbiwa tokea milele. Haleluya! Imefanyika hivyo ili tutakapozaliwa tufanane na Yesu Kristo. Na maisha ya Yesu Kristo ni maisha pasipo dhambi. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 twaweza kuona maneno ya Mungu yanayosema kwa habari ya mtu ambaye anafanana na Yesu. Mstari wa 8 tutasoma mpaka mstari wa 10, tutaruka tutasoma mstari wa 11, wa 12. Biblia inasema mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Naomba uzingatie hapo. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mstari wa 12, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamua ndugu yake. Naye alimua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake, maisha yake yalikuwa mabaya na maisha ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Jina lake Yesu Kristo libarikiwe. Haya ni maneno yanayoonyesha picha ya watu wawili. Mtu mmoja ni yule mtu ambaye anafanana na Yesu Kristo, na mtu wa pili ni yule mtu ambaye anafanana na Shetani, anafanana na Ibilisi. Kwa hiyo tuna watu wawili wasioweza kuhusiana kamwe. Mtu mmoja ni yule ambaye ana maisha kama maisha ya Yesu Kristo. Haleluya! Na huyu anatambuliwa kama mtu aliyezaliwa na Mungu, kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Inamaanisha mtu aliyeokoka hatendi dhambi, ni mtakatifu, ni mwenye haki. Tabia zake zimebadilishwa tokea tabia za awali, tabia za kale, tabia za dhambi, na huyu anaonekana mwenye tabia mpya. Aliyezaliwa na Mungu ni mwenye haki. Amina. Na yeye anajulikana, anaonekana dhahiri kwa tabia zake. Lakini na wale waliozaliwa na Ibilisi pia nao ni dhahiri, maana matendo yao yanawatambulisha. Mungu atusaidie. Tuna watu wawili wa mfano tokea zamani. Mtu mmoja anaitwa Habel na mtu mwingine anaitwa Kaini. Kaini aliwakilisha ufalme wa Shetani au watoto wa Shetani, na Habel akawakilisha watoto wa Mungu wenye sura na tabia kama ya Mungu, na ndivyo maisha yetu yanapaswa yawe. Mungu atusaidie. Katika Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 29 tunaweza tukasoma neno la Mungu pale, tukaona vile maneno ya Mungu yanatuelekeza tuwe. Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili kusudi wafananishwe na mfano wa mwana wake. Mwana wake ni Yesu Kristo, Ili yeye huyo Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi ambao ni sisi. Wapendwa, hili ndilo kusudi la Mungu tokea milele, kwamba alipotuumba katika Yesu Kristo, uumbaji ule ulitokana na uchaguzi wake wa tokea asili, tokea asili, kabla ya uumbaji. Sisi tulikuwa katika moyo na katika mawazo ya Mungu kwamba tuumbwe ili tufanane na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza wetu miongoni mwa wale watu wengi watakaozaliwa baadaye, ambao ni kanisa la Yesu Kristo, ambao ni mimi na wewe. Maneno haya yote yanatuambia tumeumbwa ili tufanane na Yesu Kristo. Mstari mwingine katika Wakorinto wa pili sura ni ile ya 3 na mstari wa 18, maandiko yanasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya! Maneno haya yanaeleza vile Mungu anavyofanya muujiza katika maisha ya mwanadamu. Kumbuka, tulikuwa katika wazo la Mungu tokea milele, akatuumba hivyo tokea milele. Wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva waliumbwa katika ukamilifu, wakiwa na sura na mfano wa Mungu kwa maana ya tabia, lakini baadaye wakabadilika, wakaingia katika uovu walipomsikiliza Shetani akawaelekeza kufanya mambo mabaya. Ndiposa kizazi chote cha wanadamu kikahesabiwa kama watu wasiofaa, lakini baadaye Mungu akatimiza kusudi lake, akamleta Yesu Kristo. Baada ya muujiza wa kuletwa kwa Yesu Kristo, ndipo kila mtu anayemwamini akitokea katika maisha ya dhambi anabadilishwa hatua kwa hatua. Inaitwa utukufu toka utukufu. Haleluya! Anatoka hatua moja ya maisha akienda katika hatua nyingine ya maisha hadi afanane na Yesu Kristo.